Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr Mzawa wa Mzawa Media. Hii ni taarifa kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutoka kwa Polepole ambaye tunajua yeye alijiuzuru kutoka kwenye nafasi yake ya ubalozi nchini Cuba. Taarifa ambayo tumekuletea sasa hivi ni kutokana na yale ambayo aliyozungumza Polepole baada ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM, pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akielekea kuchukua fomu ya kugombea urais. Mwanzoni Polepole alikuwa akizungumza vitu vinavyohusiana na chama chake ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Yeye alikuwa anazungumzia suala la kutaka wale ambao wanaonekana kukiibia chama, wale wahuni waondolewe ili chama kibaki salama. Lakini waliomo ndani ya CCM hawajui kama kuna wahuni kwenye hicho chama. Huenda wale viongozi ndo wahuni wenyewe, lakini Polepole hakutaka kuainisha ni akina nani wahuni na ni nani sio wahuni. Kwa alikuwa akizungumza sana masuala ya kuondoa wahuni katika Chama cha Mapinduzi. Badala yake sasa, baada ya kuondoa wale wahuni ambao yeye alikuwa anataka waondolewe, ndio sababu alikuwa anakitetea Chama cha Mapinduzi. Sasa badala ya kuondoa wale wahuni ambao anawazungumzia, sasa yeye amekuja kunyang'anywa hata ile sifa ya kwamba alikuwa balozi wa nchini Cuba. Kwa aliondolewa katika nafasi yake na kuondolewa kile kigezo na sifa ambazo zilikuwa zinamfanya yeye aendelee kuwa balozi wa mjini Cuba. Kilichoenda kutokea ni nini sasa? Kilichoenda kutokea ni kwamba yeye Polepole alipokuwa anazungumza alikuwa anaonesha kwamba bado anakihitaji Chama cha Mapinduzi. Manake yeye bado ni memba wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya Polepole kuondolewa katika nafasi hiyo ya ubalozi, lakini pia kunyang'anywa sifa za kuwa balozi, Polepole aligeuka ghafla na kuonesha na yeye pia hakitaki Chama cha Mapinduzi. Kuna kauli ambazo alizizungumza ambazo zilikuwa zinaashiria kabisa moja kwa moja ni direct kwamba hakitaki Chama cha Mapinduzi. Kuna place ambayo aliiweka mtandaoni hivi karibuni, alisema kuwa wananchi mnatakiwa mkikatae Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu. Aliongea vitu kama hivyo. Sasa hatujui ni kipi ambacho yeye alikuwa anakimaanisha. Nadhani ilikuwa ni hasira baada ya kuondolewa katika nafasi yake ya ubalozi. Hakutarajia. Sasa ni mimi na wewe tujiulize kama ameshaamua kuingia public na kuzungumza sana kuhusiana na mambo ya Chama cha Mapinduzi, kutoa siri ya Chama cha Mapinduzi na kusema kuna wahuni ndani ya chama. Je, alikuwa bado na sifa ya kuendelea mwanachama wa CCM? Mimi na wewe ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Lakini kutokana na yale ambayo aliyazungumza, chama cha CCM hakikuona kwamba huyu bado memba na hana umuhimu wowote katika chama chetu. Ndio maana wakaamua kumuondolea katika ile nafasi ambayo ile nafasi aliteuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, alimteua kuwa balozi huko nchini Cuba. Lakini baada ya kuonekana ameanza kuongea mambo mengi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, kuna mabadiliko ambayo yalijitokeza kwa mamlaka ambayo amepewa Mheshimiwa Rais, ni chochote anaweza akakifanya katika utumishi. Kwa hiyo alimuondoa katika ile nafasi na kuweka mtu mwingine. Yeye Polepole alilipokea vipi hilo swala la kuondolewa katika nafasi yake? Alilizungumzia sana. Baada ya kulizungumza, lakini tuliomsikiliza ilionekana ana hasira sana. Ndio maana alifikia hatua ya kusema kwamba wananchi wanatakiwa wakikatae Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu. Naomba nisiwe mwongeaji sana, hii ilikuwa ni intro tu ya kipi ambacho kinaendelea. Naomba nikuachie hii clip uweze kumsikiliza sasa Polepole kipi ambacho alikizungumza kwa machungu. Asante sana, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi hapa ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante, naomba nikutakie siku njema.
Halafu itisha majadiliano ya kitaifa, wadau wote wa kisiasa, vyama vyote vya siasa viwepo, viongozi wa dini zote walete. Hawa ni wazee wa taifa, walete viongozi wote, leta viongozi wastaafu, hata wale ambao mimi nawaona si wa maana, walete, walete. Wakitaka kuwa wamejaa wazee, ita na wengine usiowapenda. Wako kuna wazee wengine huwapendi mama, ehe, ita na wale. Na kuna wazee wengine wameonekana kukukosoa, wanaonekana upinzani. Wako wasaidizi wako wengine wanaona wazee wanaokosoa, wanasema nyinyi mtakuwa wapinzani. Hao wasaidizi mama, kaa nao macho, kaa nao macho. Alafu soma mchezo mama, mbona nakuona kama hauoni vizuri? Usome mchezo, huyu na huyu lao hili moja.
Huyu na huyu, huyu uko naye hapa, huyu uko naye huku, wote uko nao. Lao hili moja, kutimiza malengo ya nini? Kundi la mtandao. Huyu ni msaidizi wako nyeti, huyu mnakimbia naye kwenye safari ambayo kweli, usinichukue vibaya, hii mlioichakachua ndio ilikuwa muende naye. Hamwezi kwenda kwa sababu utaratibu unawatoa nje, lakini lao hili moja. Na nimepata baadhi ya watu kule ndani gate kubwa wanasema, oh bwana, kama vipi tafuteni namna mumzuie asiendelee kuongea, au kama vipi, ehe bwana, kama vipi basi iwe basi kama mbwai mbwai. Don't even try. Don't even try. Kama huyu Mungu aishivyo, nawaambia ukweli wa rohoni, don't even try. Na napata taarifa, wala msiwe na wasiwasi. Msitaki nifike mahala. Mimi huwa sipendi kumwomba Mungu atende mabaya kwa watu wengine. Huwa napenda kumwomba Mungu abariki wengine. Na ndio maana hata kila siku nasema Mungu nakuomba mbariki rais wetu, mpatie moyo wa nyama, mfanye aone mambo mazuri yetu, usifanye awe amejaa hasira. Kwani mimi sishindwi kuomba Mungu awalaani? Kwani mimi sishindwi niombe Mungu ashushe moto wa rohoni, mteketee, muondoke? Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani mimi sishindwi? Mimi namtegemea Mungu, usifanye mchezo. Ninachotaka kuambia, hizi habari zote mnafanya msijaribu. Siku ile mlienda kumteka dada yangu, mlikuwa mnanitafuta mimi. Mumeenda kule, nimeondoka, mmenikosa. Kwa sababu siku natoa barua nimehama kila pahala. Si mnafahamu hicho kitu? Ofisi ile nilikuwa napangisha nimeachia. Nyumba ile nilikuwa napangisha nimeachia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga, yaani nifanye mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba ile. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza, mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania ina muda mrefu, mtakuja kufungwa. Shauri yenu, mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Au na hichi kimtandao chenu ndio mnaenda kunitafuta, ndio nawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzongazonga dadangu, mpaka leo ana msongo wa mawazo. Hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu mmemtengenezea. Mnielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje, isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, Paje njooni. Nafikiri ningesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni, don't even try, don't. Msije fanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ni hatari fire. Hilo moja. Lakini ukija mbili, kuna mwaka kesho. Tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa ninyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana, mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people, ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namwomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namwomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili na wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Hatua inayofuata. Baada ya kusema haya, nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini Tanzania ni viongozi wabishi, hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawasawa.